Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ali Ahmad. Mimi ni Mtanzania, niliondoka Tanzania hapo katika mwaka 2008 mwezi wa 6, na nilikuja Israel yani. Tulipitia njia za boda yani, kutoka Misri tukavuka boda tukaingia Israel. Na tulipofika basi tumefikia katika mikono ya wanajeshi wakatukabidhi katika police immigration na tukawa tumekaa jela yani. Yani camp yani. Tukakaa camp hapo kwa muda. Baada ya miezi miwili nia hiyo camp iko ni karibu na boda yani. Kwa hiyo tumetolewa hapo tukapelekwa mjini yani. Ambapo mjini ni jela vile vile moja inaitwa Ramli. Ramli prison. Kakaa pale, tulipofika siku ya kwanza inabidi tukapimwa yani. Kila mmoja akapimwa pale. Sasa mimi nilivyopimwa nikaja nikagundulika yani kwamba nina maambukizi yani. Baada kugundulika kwamba na maambukizi, aliniambia yule kamanda wangu wa ile selo ninaoishi yani. Basi paka pale pale hakuna mjadala yani, na hakuna dawa kusema kweli nilizopewa na nini, na mimi mwenyewe kwa siko tayari kula hizo dawa. Basi nikaishi hivyo, nikakaa hapo kwa miaka miwili. Nikaja nikatolewa. Nilivyotolewa basi nikawa nje tena, ambayo ni Tel Aviv. Tukawa tunatafuta maisha sasa Tel Aviv kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Nikaenda nikafanya kazi sehemu moja hivi ambapo kwamba wanalelewa watu wazima, watu wazee yani wazima wanalelewa. Mimi nilikuwa sehemu ya kitchen yani, kwa kuandaa chakula yani. Sasa siku moja kuna binti moja Mweritria alikuwa anaumwa. Baada ya kuchekiwa akakunikana na TB. Alipokuwa na TB inabidi sasa pale pakawa na hofu. Unajua wazungu wenzetu wana hofu sana, ikitokea maradhi katika mkusanyiko wa watu basi watu wote watapimwa. Basi inabidi pale watu wote wakapimwa yani katika ile eneo, katika ile sehemu yani ambako unafanya kazi. Na kupima kwenyewe kuna sindano unakuja unachomwa kwenye mkono hapa, kwenye kiganja cha mkono kwa juu hapa kidogo. Baada ya siku tatu kama pamevimba kuna alama fulani inaweka hivi, unaonekana kama una matatizo yani. Kwa hiyo mmoja hapo ni mimi nikakutwa na matatizo hayo yani. Nikaambiwa bwana ukapime TB. Nikaenda nikapima TB nikawa sina TB. Nikaambiwa nenda nikapime hiyo HIV yani. Kwa hiyo baada ya kwenda kupima ukimwi mimi sikuenda kupima ukimwi, akaniambia basi tutakusaidia yani. Kuna dada mmoja pale wa Kirusi, wa Kirasia, akachukua damu yangu akaenda akapeleka, akaenda akapima. Jibu lililokuja huku ikaonekana kama mimi tena nimeathirika. Sasa hapo nikaitwa na Minieli, yani Minieli hapa anaitwa ni nani? Ni manager yani katika ile eneo, ni mkubwa katika ile eneo. Nikaitwa pale na akaitwa ile kiongozi wangu wa kazi vile vile na yule desi, tukaitwa pamoja tukakaa kule wakajadili, bwana vipi huyu mtu ndio kashakuwa hali hii. Meneja akasema bwana hatuwezi kukaa naye hapa. Yaani inaweza ikatokea chochote kile yani. Kwamba damu hii inaweza ikarukia kwenye chakula si kwenye nini akaambukiza watu hapa na nini. Basi nikaomba siku tatu nga basi inabidi niache kazi. Nikaachishwa kazi. Nilipoachishwa kazi basi mimi tena nimeshajigundua moja kwa moja na matatizo haya. Basi nikaa nimekaa tu. Unajua maisha ya Ulaya huko kidogo sio kama maisha nyumbani. Huko vyakula nini matunda kila kitu yani vitu vinakuwa vipesi mno mno. Na sasa hususan nchi ya Israeli, mtu unafanya kazi unapata riziki na unajua ni maisha mazuri kidogo yani. Basi nikaendelea katika hali hiyo, nikakaa tu mpaka siku moja nikamuona bwana Msigwa kwenye YouTube. Baada ya kumuona nikawa namfuatilia sana yani, kumwangalia ushuhuda vile vipimo anavyotoa na nini na nini. Nikasema mimi ngoja nitry kwanza kwa huyu bwana. Na kweli nikampigia simu. Baada ya kumpigia simu moja kwa moja na yeye akanipokea. Akaniambia anachotaka, anahitaji nini. Basi mimi akaniambia anataka kiasi fulani nimtumie, basi niletee dawa. Na kweli nikamtumia pesa. Akanitumia dawa, nikatumwa DHL zikafika hapa, nikaanza kutumia. Nimetumia mwezi uliopita yani, mwezi wa 6 yani, tarehe 3 hivi, kama tarehe 3 nimeanza kutumia yani. Unaona bana. Basi nikaendelea kula hizo, lakini sasa hapa vipimo vya kujipima wenyewe hapa hakuna hapa Israeli. Vipimo vyote vinavyotumiwa kama Tanzania kwa vipimo hivyo hapa hakuna. Huwezi kununua katika duka la dawa ukapewa wala wapi, hakuna vitu kama hivyo kabisa. Na wala havipatikani hapa kabisa.
Bwana, hapa lazima uende kwa dokta, alafu dokta anakuingiza ndani, anakuchukua damu, anakuwa anakupima kila kitu. Akishakupima mambo yote anakuwa safi, anakuambia yani kama bwana unao au huna. Kwa hiyo ikapita hali hiyo, nimekula dawa mwezi nzima yani. Leo tarehe 8 asubuhi ya leo yani Jumamosi, nimekwenda zangu Jerusalem, nimeenda kupima yani. Mpaka pale akanitoa damu mshipa mkubwa, akanambia nenda baada ya 45 njoo. Kwa nikazura zura katika mji wa Jerusalem, baadaye nikarudi pale. Kurudi pale Mwarabu ananiambia bwana, nadhifu, damu yako iko safi, nadhifu. Iko safi. Basi nikashukuru Mwenyezi Mungu, nikamsujudia Mwenyezi Mungu, nikashukuru kwa lilotokea. Baada hapo nikamfahamisha daktari wangu Msigwa. Kwa hiyo hali ndio hivyo jamani, kwa kweli huyu bwana anajitahidi yani, si mtu muongo wala nini. Kitu kikubwa tumuunge mkono huyu bwana yani. Dawa zake anazotoa ni za ukweli na wala hasina shida yani sana kuuzila wala nini, taratibu nzuri. Unaona, ukifuata taratibu tu basi mambo yote yanakuwa sawa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wala kitu kikubwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili kufuata masharti ya dawa anavyo daktari anavyosema, basi mambo naona atakuwa mazuri. Kwa hiyo inshallah yoyote yule ambaye kwamba ana matatizo haya au ndugu yake asiwe na wasiwasi, anatumia hizo dawa na atapona. Mimi sasa hivi niko katika furaha kubwa. Nilikuwa katika unyonge wa hali ya juu, sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu niko katika furaha kubwa sasa hivi. Kwa hiyo bana, nashukuru sana Watanzania wote, yoyote mwenye matatizo yeye mwenyewe au ndugu yake aende kwa Dr. Msigwa, inshallah atamsaidia. Hizo dawa zake ni kweli za uhakika. Mimi sikutegemea ni kama itakuwa hivi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alimetia shufaa katika dawa zake na kwa dua tulizoomba, basi inshallah Mwenyezi Mungu amejalia hiyo. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah. Kwa yoyote mwenye matatizo aende, asiwasikilize watu bwana hao madokta wengine si labda ndio hivyo yani, lakini aende mtu kwa Dr. Msigwa akapate dawa na inshallah atapona. Hayo ndio yangu mimi, story yangu ya ufupi ndio hiyo yani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.